Shule ya Sekondari ya Mpitimbi. Taarifa ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tarehe 9 mwezi wa 10 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma na wageni wote ulioambatana nao, Shule ya Sekondari ya Mpitimbi ni miongoni mwa shule katika halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo ilipokea fedha kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza milioni 714 na mabweni 4, na awamu ya pili tulipokea pia fedha mwezi Agosti ambayo ilikuwa jumla ya shilingi milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni moja. Hali ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ujenzi ulianza tarehe 3 mwezi wa 6 2023 na tulitegemea kumaliza tarehe 3 mwezi wa 9 ambapo tulifaulu kumaliza madarasa 9, mabweni mawili hadi siku ya mwisho ya mkataba. Mabweni mawili na vyoo vimebaki, tunategemea kumaliza kabla au ifikapo tarehe 15 mwezi wa 10, kwani kazi kubwa iliyobaki ni shughuli ya rangi na kufunga milango. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mradi wa awamu ya pili wa bweni moja tumeanza tarehe 9 mwezi wa 9 na mwisho wa mkataba ni tarehe 9 mwezi wa 12, ila kutokana na kasi ya fundi kiongozi na uzoefu wa sasa wa kamati ya ujenzi katika kusimamia na kuhakikisha, tunakuhakikishia kwamba tarehe 20 mwezi wa 11 tutakuwa tumekabidhi mradi huu wa awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, fedha iliyotumika ni milioni 58 na 735 na 200 na 201 na senti 75. Salio ni milioni 69 laki mbili na sitini na nne na mia saba laki saba na tisini na nane na senti 25. Bweni hili awamu ya pili, kwa maana tiles tayari zipo, store vitanda vyake vipo tayari. Kwa hivi salio tulilobakia nalo maana ni hiyo milioni 69 laki mbili na sitini.
Umeona yale madarasa 9, maeneo mengine umepita hayana tiles chini, lakini nyinyi mmeweka tiles safi kabisa. Yaani nikawa namuuliza mkuu wa shule, haya madarasa hii block moja nani darasa moja ni shilingi ngapi? Ananiambia milioni 24. Ujenzi uliokamilika na tiles juu, lakini pia madawati yamekamilika na ameweka umeme. Kwa kweli nastahili pongezi sana. Mkuu wa shule hongera sana. Huyu bwana amefanya kazi kubwa sana. Umepokea fedha za kutosha, yani ni mzigo, lakini pia umeutendea haki. Hongereni sana. Najua tumepita hii halmashauri ya kama sio ya tano, sio ya tano nafikiri, ni ya tano. Bado tuna halmashauri 8, ni tatu katika halmashauri 8. Kwa hiyo halmashauri ya tano tunataka kuelekea halmashauri nyingine, lakini kati ya halmashauri tulizopita hapa katika mradi huu, miradi tumekuta inafanana na miradi yao. Watu wamepokea mradi wa mabweni, lakini wamepokea mradi wa bweni hili la mwisho la milioni 128. Hapa mnaopiga mwingi sana, kwa sababu kuna eneo tumepita wamepokea milioni za baadaye hizo milioni 128, wapo kwenye jamvi, lakini nyinyi mpo kwenye renta, mpo kwenye renta pale. Kwa hiyo mnaonyesha namna gani mna kiu ya maendeleo na mlikuwa mna shida kubwa sana ya watoto wenu.